Leo katika Busati, na tayari hapa rafiki yangu Ali mpiga picha wetu ameshafika, na yeye ndio mpiga picha wetu maarufu kabisa, na unaweza kuingia katika kipindi hiki kule kwenye YouTube, una subscribe huko Busati Online TV, basi unapata kile chote ambacho tunakizungumza hapa siku ya leo. Leo mada kubwa ni athari za kisaikolojia katika ndoa za ukewenza. Tunapiga kote, tunapiga kwa mke, tunapiga kwa mume. Athari za kisaikolojia katika ndoa za ukewenza. Kuna mwingine akirudi ananuswa, anataka ajue hii nguo inanuka harufu ya nani, lakini mwingine anamwambia nguo za kwa Bi Mwatumu kwangu mie zisije. Ona shughuli hiyo. Hizi ni athari za kisaikolojia, lakini sisi tunaona ya kawaida. Mwalimu Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa ustawi wa jamii pamoja na wazee, yeye ni mtaalamu, ataweza kutuambia kwa kina kabisa. Namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno 0772 007347, 0772 007347. Una maoni, una maswali, unaweza kuandika kwenye namba hiyo. Tuanzie hapa Mwalimu Hassan.
Aya, Sheikh Salum, kwanza tunamshukuru Mungu kutupa hii fursa.
Ndio.
Lakini wakati unaanza ulizungumza kwamba kumekucha vizuri na kampeni. Sasa nimekumbuka kitu kidogo kama mkurugenzi mwenye dhamana ya ustawi wa jamii, ambao ustawi wa jamii una deal na watoto, wazee na makundi maalum. Kwa mimi nina nafasi hiyo ya kuzungumza hichi watoto wetu, lakini zaidi swala la umoja, amani na mshikamano. Nchi inapopata changamoto, makundi haya, watoto, kina mama, wazee ndio wanaumia. Kwa hiyo tujitahidi, na wakuliongoza hili ni viongozi wetu katika kampeni zao.
Asante.
Lugha ziwe njema ili ustawi wa jamii uwe mwema kabisa. Naam, namaliza mzee.
Asante sana. Tutafuta mada hiyo mbele huko. Umenichokoza hapo.
Kuanzia wiki zijazo hizo mada zetu zitajikita katika maeneo haya.
Tutatafuta mada. Sawa, asante sana. Tuanzie kwenye dhana na maana ya athari za kisaikolojia katika ndoa za ukewenza.
Asante sana. Kama ilivyo taratibu kwa Waislamu na pengine hata mila baadhi ya jamii, watu wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Sijasikia, niliposikia sehemu ya wanawake wanaruhusiwa kuwa na waume wengi ni India tu, wana mfumo unaitwa polyandry, ambayo mke anaweza kuolewa na waume zaidi ya mmoja, akawa na Muhamedi, akawa na Saidi, akawa na Ali, na yeye ndio anaendesha familia, na watoto wataitwa jina la mama tu, Hassan, Asha, Fatuma, hakadha.
Okay.
Hiyo inaitwa polyandry. Ukiweka mtandaoni utaiona India. Na jamii zao tunasema ni matriarch society, jamii zile ambazo wanawake ndio wana sauti katika familia. Lakini katika jamii zetu za Kiafrika hasa sikuona hivyo, wanaume ndio ambao tunapewa fursa hiyo. Na nilitizama siku moja, kwani sababu nuzul hasa kwa sisi Waislamu, kwa nini hasa tukaambiwa tuoe mke zaidi ya mmoja? Na hii haikuwepo kabla. Baada ya vita vile vya Uhud walikufa Waislamu wengi sana, mayatima wakawa wengi, wale watoto maskini wakawa hawana wa kuwashughulikia, na pale ndo zikashuka aya nyingi za kuwahamasisha watu wawe na mapenzi wa yatima, kwa sababu wakawa wanawapenda sana yatima. Sasa wakawa na wasiwasi, tunaenda saa 5 za usiku, saa 4 kuona yatima na wale wajane, sio fitna hii? Ndio maana ndo ikaanza ile aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Na kama mtakuwa mnahisi hao yatima hamwezi kuwatendea uadilifu hasa, basi waoeni mawazee wao, mkitaka wawili watatu, haya. Lakini sasa hivi tukaenda, mtu anakuambia mimi nataka nioe kwa sababu ya mvua, nataka nioe kwa sababu ya baridi, ovyo kabisa.
Wengine Ramadhani. Karibu Ramadhani.
Sasa yes, hiyo mmechomeka chomeka tu, lakini wache tuanze sasa. Ndoa hizi wala sio mbaya, wala hazikuwekwa kwa nia mbaya, lakini zimekuwa zina changamoto nyingi sana za kisaikolojia. Na unaposema changamoto za kisaikolojia, kwanza unatizama tabia, kisha unatizama akili, alafu unatizama hisia. Kwa hiyo tabia za watu zinabadilika. Wako watu wanakuwa na hofu iliyopindukia, wako watu wanakata tamaa, lakini kihisia kuna watu wanakuambia toka wao, mimi sina hisia naye, mimi hasira, huzuni tayari. Lakini kiakili watu wanapata sonona kali, watu wanapata trauma kali na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na tukubaliane kwa pamoja, swala la ukewenza sio swala jepesi kwa wanawake, Nikisema hivi, yes, nikisema hivi mimi na declare interest.
Zito.
Na sijui kwa nini siku nasema mimi na wake wawili, kila mtu umetangaza, kwani nimeua?
Umedeclare?
Na declare interest kwa maana naonyesha maslahi, jambo hili na maslahi nalo.
Yeah. Ndio.
Sio wala siogopi, sisemi popote kwamba labda nikasema kwa oga, kwa sababu sikufanya kwa oga vile vile. Kwa hiyo swala hili hasa linawaathiri watu kihisia, linawaathiri watu kiakili, linawaathiri watu kitabia, na ni swala gumu mno
Kwa nani?
kwa wanawake zaidi. Wanapata kitu tunasema identity confusion. Identity confusion manake nini? Manake hali ya mwanamke kuchanganyikiwa kutizama utambulisho wake. Ina maana mie kaolewa mwingine sina hadhi, ina maana mie mbaya, au sijui kupika, bwana huyu mbona kila anachotaka au siku ile nilomtukana, au pengine kaambiwa na wazee wake huyu.
Sina thamani.
Hiyo inaitwa identity confusion, na lazima mwanamke aipate. Lakini chengine kinachomuumiza mwanamke ni social stigma. Social stigma manake unyanyapaa wa jamii. Hamwezi bibi we, kiasi yao we. Na siku ambayo akimwacha mke wa pili, yule kifua yule anayeweza kamtoa mwenziwe. Lakini hayo ni mambo ya kike tu. Na wengine ni fitna tu, lakini hayo yote hayana maana yoyote katika uhalisia.
Ukweli hausemi. Ndio.
Kwa sababu kinyume cha mtu kuwa na familia zaidi ya moja, na pengine kijana, na pengine ana ushawishi, na pengine hana hofu ya Mungu iliyopindukia, kinyume chake ni uasherati tu,
Ndio.
sio? Sasa haya, kuna faida gani ya uasherati na faida gani kuwa katika mfumo kamili? Unajua wakati mwingine tunapata changamoto, na tutawatetea sana baadhi ya wanaume wenzangu na kina dada huko walikoko. Hamisi, sisi tunapooa tukiwa na hali duni, let's say mimi nilikuwa mwalimu, pengine kipato changu kilikuwa cha kawaida. Unafikiria kwa kipato hiki familia nitaidhili, sio? Wache tujitafute, tukipata tunaweza tukaingia huko, sio? Ukisema kipindi kile cha kipato kidogo unaoa, jamii itakulaumu. Anavamia, hana hichi na hichi na hichi na hichi, au sio?
Na ukipata?
Na siku ambayo tusema sasa kwa kuwapiga watu mapembe tu mchana, hata kama wanakuwa wanne wanawapiga vizuri tu, na hata haki zao watazipata vizuri. Kama manake wametoka toka, alikuwa hana kitu, hivi ana kitu. Wanaume watu, wanaume si watu bwana. Sasa uwe vipi? Kwa hiyo hizo zote haziepukiki na ni changamoto za maisha, lakini zaidi zitachangiwa social stigma, masuala mazima ya unyanyapaa. Wanawake wakati mwingine wanakuwa naona haya mie, watu wataniona mie mume sijamnini, ndio maana akaoa. Umenielewa vizuri? Na wengine tuna tabia mbaya, na si mbaya in such, baada ya kuingia katika mfumo wa ndoa ya mke wenza unabadilika totally, yule mama anakubadilisha totally, sio?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Inaweza ikawa kama matusi kwa yule wa mwanzo, hamwezi, anafanya hivi. Hata siku ambayo unatoka smart kwa wa mwanzo anaonekana wa pili, wakati wala sio kweli hivyo.
Yule kule.
Sasa na wengine wachokozi wakikuona, bibi wa pili huyo, pengine umetoka kwa wa mwanzo.
Inaonekana dhana hii ipo sana, inazungumzwa.
Na ndio maana nikaamua niweke wazi kabisa. Yaani wanaonekana kana kwamba wale wa mwanzo hawa, lakini kumbe kama mtu kaingia na mkwala tu, kama si tabia yake, ndani ya wiki mbili anaacha.
Akija mpya nguvu za soda.
Nguvu za soda tu. Lakini sasa ndo mambo ya kawaida, mtu kishamzoea mwenziwe miaka 10, 15, kutwa yuko naye. Kwa kama itaanza utaratibu wa kuanza maisha mapya ya mke mwingine kwa vyovyote, kama binadamu atapata pain. Kwa maana yake kitakachofuatia, tuwe na stahimala wanaume, tuwe na subra, lakini vita yake ni kubwa kuliko ya Iraki.
Sawa, nataka tuchokoze au mbona unataka kuongezea?
Yes. Chokozeni, nichokozeni sana leo.
Nataka nichokoze makosa ya wanaume kwenye ndoa ya ukewenza, makosa wanaofanya wanaume mara kwa mara na wanawake.
Yes.
Nataka hapa utoe kodi kidogo Mwalimu Hassan.
Naanza kwa wanaume.
Hey.
Jambo la mwanzo, kosa ambalo tunalifanya sisi ni pressure za marafiki ya wanawake bwana.
Leo Asha hayupo leo.
Yes, bwana, hey, shinikizo la marafiki.
Kienda kwenye miambo sio anaenda kwenye maulidi si Tumbatu si.
Shinikizo la marafiki. Wewe bwana, uko na mke mmoja tu kama dada yako bwana. Bwana una enjoy bwana. Kwa wakati mwingine unaweza ukaingia Wazimu na wewe ukaingia, hata uwezo pengine huna.
Mpango hujafanya.
Hilo kosa. Maswala haya, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, huwezi kufanya uadilifu wa mmoja tu.
Kabisa.
Kwa hiyo hilo ni kosa la mwanzo. Kosa la pili, kuwaolea wanawake wakati wagonjwa ama wanapitia changamoto hizi, naziona sana. Wakati mwingine wanawake wanapojifungua wanapata changamoto nyingi. Wako wanawake wanaweza wakajikuta wanapata ile bacteria vaginosa, masuala yale kutoa harufu sehemu za siri, na inawezekana wala si baada ya ujauzito, mabadiliko tu ya hormones. Sasa maskini mwanamke hajui afanye nini, mwanamme majazba, kumbe ni swala la kwenda kumpeleka tu hospitali, akapiga sindano, akatibiwa, tatizo linaondoka total.
Swala linatibika.
Tena nitoe wito wangu kina mama, hasa wa vijijini, ukiona hali, mbona hali inabadilika, usikae hivyo. Wako ambao wana tena mtu anakuambia toka mume wangu aoe anaweza kafika hata miezi 7 hatujakutana, pengine kuna tatizo hilo hali.
Sawa sawa.
Sasa hilo kosa, na huo ni udhalilishaji. Hawa watoto tunawachukua wazuri kwao, changamoto zinapotokezea manake tuende nao oa kwa sababu nyingine, lakini sio kwa sababu ya maradhi. Ziko maradhi constant ambayo mtu hawezi, anaweza akashindwa, na wewe unaweza ukafanya, pengine ukahisi inaweza nikakosea, fine, unaweza ukafanya. Kwa hiyo moja hiyo. Pili, dyspareunia, hayo hayo maradhi. Kuna kina mama baada ya kujifungua ama wanapata changamoto ama misongo ya mawazo, wanapofanya tendo la ndoa wanapata maumivu makali, anaweza akawa mgumu kufanya. Kwa hiyo manake nini? Mwanamume mazali huwezi na kiburi chako na kuolea. Muulize kwa nini, kwa hekima, mpe emotional support, peleke hospitali kama kwa sababu hiyo unalitibu tatizo. Kwa hiyo hilo ni kosa jingine, maradhi. Kosa jingine ambalo tunalolifanya, kuoa kwa sababu ya kufuatia mali ya mwanamke. Ana kazi yake bwana, ana uteuzi wa rais bwana, teremko bwana, waziri, mkurugenzi.
Sawa sawa. Teremko. Kitonga.
Dezo, wazee wa dezo.
Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ukiendea kimaslahi na ukimkuta mwanamke yeye ana mipango yake, we kama umemuoa mshughuli, unaanza kumwambia mwanamke wewe tamaa, unaanza kumnunia bure bure, kwa sababu umefuatia maslahi. Huo nao ni kosa kubwa.
Sawa sawa.
Lakini yes, kuna wengine wanaoa strategically, kimkakati, hasa mapedofilia.
Ya wanaume hayo.
Anaweza akaongeza mke, au sio, katika familia fulani kwa kuhisi kwamba baba yake ana uwezo ataniingiza serikalini, baba yake ana uwezo atanifanyia. Sasa haya yote ni makosa, lakini kosa kubwa zaidi kutotenda uadilifu.
Ni makosa.
Hili nalo ni kosa jingine. Kosa jingine, siri za huku unazipeleka huku.
Na hilo ndo kubwa.
Manake mke mwenzio huko, au ukafanya comparison. Mwanamke hapendi kulinganishwa hata kidogo. Shekhe, huko kama unapikiwa visheti vya muhogo, huku unapikiwa visheti vya unga, basi wewe bakia kula hivi, mwenzio kule nikienda mapema kishafanya hivi. Mwanamume strong timamu hafanyi vitu hivi.
Hasemi hata siku moja.
So hizo zinaitwa fitna. Na kosa jingine tunalolipata, na mwisho kabisa kosa tunalolifanya, joto.
Wewe unachopikiwa ujirambe tu.
Mwanamke unapomuolea, hatua za mwanzo utapigwa joto kuliko hata sijui la wapi.
Jazba.
Jazba. Wakati mwingine whatever you are doing, unalolifanya lolote, sio kusema nikifanya hichi pengine atatulia, kwa sababu ile pia itategemeana na historia ya mkeo.
Mlivyoishi.
Kwa not only mlivyoishi tu, alivyotokezea.
Alipotokea malezi.
Shehe masingo madha, ukiongezea mke, hiyo ndoa haitulii hata siku moja.
Hata mara moja. Kuna wale wengine Mwalimu Hassan unakuta kwamba wanasema hivi, kuna kama ile dhana ya kukosa kizazi.
Ndio
Watu wanaoa pengine mara kwa mara au wengine wanaongeza mara kwa mara.
sasa, yes, yeah, kuna vitu viwili hapa.
Hili vipi?
Swala la kizazi ni swala la process ambayo hafanyi mtu mmoja. Kuna mchakato wa katiba unafanyika baina ya mwanamke na mwanamume, sio?
Na mwanamume.
Maswala haya ni ya kuyajadili kwa heshima na hekima na busara. Mke wangu mpaka sasa hivi naona bado hatujaruzukiwa kizazi. Sio nenda kapime, twende tukapime. Basi anaenda kutizama nani mwenye changamoto, sio? Lakini babu, spam zako ndogo, spam zako hazifanyi hivi, utapewa dawa na kesi ile itakaa vizuri. Na mama, mirija yako ina hivi, sijui mayai yako yana hivi, wanapewa dawa na balance wana. Lakini kama mmoja atakuwa na changamoto constant, mama pengine, mama wewe huwezi kupata mtoto, ni makubaliano ya mke na mume.
Baba wewe huwezi kupata mtoto, mama atizame kwa namna gani anaweza kuvumilia. Na hata kama utaenda bana, mimi nataka niongeze sababu ya kizazi, basi mkubaliane kwa hekima na heshima, basi mambo yanakuwa. Lakini kwa mtu wenyewe mpaka leo tu hujazaa bwana, mimi naoa. Sasa hilo ni kosa, una uhakika yeye ndio mwenye changamoto? Na ndio maana kuna wengine wanaathirika, anaacha anaoa, alafu au anaoa kule na kule pia hapati mtoto, wakati aliyemuoa mama tayari akishawahi kuzaa watoto wanafika wanne huko wanakotoka.
Na wanasema tuna
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, katika ndoa kunahitaji kusitiriana, kuvumiliana na kuwa na subra kwa kila hatua. Naam.
kwa mwanamke
Naam. Makosa wanayofanya, makosa wanayofanya wake wa mwanzo, tuanze na hao. Wao wanahisi kama wana hati miliki, title deed ya mume.
ya mume
Haiko hivyo. Hata kama labda mlikaa miaka 15, 16, 10 na ngapi, manake sheria inamruhusu mume kuoa zaidi.
ana nyaraka
Mambo ya kujifanya una hati miliki ilo kosa. Huna hati miliki na ni kweli ana haki ya kusikitika kwa baadhi ya changamoto kama nilivyozielezea, lakini kama mtu anahisi yuko tayari, na asiwe mwepesi mwepesi tu, naoa oa, onesha msimamo kama mwanamke eti bwana, au sio? Lakini ikibidi ukimwona huyu yuko makwelini, basi eka masharti ya pili, kudai talaka wakati mume anapooa. Wengi nawaona kama unaoa niache.
mi narudi kwetu
Halafu sasa cha kusikitisha nini? Anaachwa, baadaye anakuja kuolewa na mume mwingine, yeye mke wa tatu.
hapo sasa
Na asikwambie mtu, mke wa mwanzo ana special, manake authority aliyopewa na Mungu.
kabisa,
Sikusudii katika swala la uadilifu, eh? Uadilifu utende sawa, lakini kuna natural power ambazo anazipata mke wa mwanzo, nguvu maalumu za kimaumbile. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza yale mahusiano yenu yalivyoanzia, michakato yenu mlipopitia, uvumilivu wenu mliopitia.
kwa sababu ya upekee ule kweli amebeba sawa sawa
Na mara nyingi wake zetu wa mwanzo ndio ambao tunatoka nao katika maisha magumu mpaka tukatononoka. Wengi tunaoa hata kiwanja hatuna.
kweli.
Kwa hiyo huyu manake ana baraka zake maalum, hatakiwi kudharauliwa. Sasa pamoja na hayo, yeye hana hati miliki ya mume.
Msikilizaji, nilikuambia kwamba Asha leo ana ratiba ya kwenda kwenye maulidi Tumbatu, lakini kasema atapita kwanza hapa. Hilo moja. Pili, amevaa ndo kanga tuite, eh?
Kanga.
Imeandikwa hivi, ukeweza si ugomvi. Ujue kama anakwenda maulidini, manake kanga inavaliwa maulidini, si ndio? Anaenda maulidini Tumbatu. Ukeweza si ugomvi.
Si ugomvi. Haya, makosa mengine ambayo anafanya mke wa mwanzo ni kutengeneza picha katika familia ya mume kana kwamba yule anayeolewa ni muhuni. Kaka yenu katafuta jaka moja atajijua huyo mwanamke muhuni kama nini, huyo mwanamke. Kwa hiyo anamezesha sumu kwa wifi, mashemegi, aonekane kwamba yule mume kaoa mke ambaye muhuni.
Ama anatanua mamlaka yake zaidi kwa sababu ya hofu.
Sasa hiyo ni tunaita manipulative approaches.
Yeah.
Anatumia njia ya kumcontrol yule mwanamume na familia yake.
Sawa sawa.
Lakini wengine myth, wana concept kwamba tunaowaoa wake wa pili kana kwamba wake wa mwanzo wanaolewa wake wenzao wamekuja kwa mali tu, wamekuja kutafuta mali tu, wamekuja kwa sababu watu wametoka katika dhiki, wao wamekuja kwa sababu ya kumnyonya mali za mwanamume.
Wa pili
Inawezekana kuwa kweli, lakini inawezekana asilimia kubwa kuwa sio kweli.
kweli
Lakini kubwa zaidi, na hili kosa kuliko yote niliyoyasema, mwanamume yoyote anapenda amani baada ya machofu.
kabisa.
Na ndio maana hata kama mwanamume utamkuta msemaji redioni wapi wapi, akifika kwake mwanamume si msemaji. Hata mimi unaponiona I'm talkative, mzungumzaji, lakini nyumbani si mzungumzaji sana.
Bubu unakuwa.
Si kwamba sisemi,
Au ndo umewezwa?
ni mamlaka. Unajua niko katika utawala wangu, eh?
Ya, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi unachokisema.
Lakini ukinikuta nazungumza na watoto wangu nachangamka na wife, lakini sio tena niko talkative kama nitakavyozungumza na wewe.
Haiwezekani, haiwezekani. Ya.
Kuzungumza sana mwanamume kwa kila kitu katika nyumba, heshima yako pia unaishusha.
Tatizo Tatizo hilo.
Mamlaka yako unaiteremsha, lakini nakuwa bubu, kuwa tena umeingia kama John Cena mbabe, nalo pia tatizo, utawaathiri mke na watoto.
Kweli. Sawa, asante.
Hapo tumalizie hapo katika hiyo kosa jingine ambalo hili ndio kubwa zaidi.
Ehe.
Kosa kwamba mume ameoa tena kila akija yani lawama. Mwanamme mwisho utaona hakupendi. Kwanza hatokaa ndani, pili atakudharau, tatu ukimpata aliyopata trauma toka udogoni mtatukanana.
Kuanzia asubuhi mpaka.
Na kinyume chake, kama mwanamke atakuwa cool kawaida tu, kaona tatizo basi mwangu hivi hivi hivi, basi hata na mwanamume tempa yake inakuwa na wasicho kijua wanawake ambao pengine ukisha kuoa mke wanakuwa wakali maneno maneno, wanahisi kama wale wanaume hawajali wanaume, kumbe hata amani akaenda kwa huyo mke mwingine anakuwa hana,
Ndogo.
Kweli.
kwa sababu anafikiria. Na kibaya wasichokijua, unapomkasirikia baba na kumezesha sumu watoto, baba yenu hivi, baba yenu hivi, baba yenu hivi, watoto wanamchukia, na hiyo ni mbegu mbaya, kwa sababu itafika wakati baba yao atapata watoto tumbo jingine.
Mbaya.
Ushatengeneza beef, unakata pande mapema watoto wa pande hizi mbili kabla hata hawajakuwa wakubwa ama hawajafahamiana.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni kosa la mke wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Mwalimu Hassan hapo.
Na la pili tusimsahau, ana changamoto zake.
Eh.
Mwalimu Hassan hapo hapo.
Wa pili, si ndio?
Mke wa pili ama wake wanao wengine.
Tumsikilize Asha.
Tunaendelea.
Biasha, naam.
Yani humu mume tayari ameenda ana tafrani tafrani, akienda kwa mke mkubwa zogo. Kwa hiyo akienda kule kwa mke mdogo, unasema hatokuwa na amani, hata kama kule atapokelewa labda kwa furaha kule, amani yake inakuwa ndogo, inakuwaje?
Yes, kuna vitu, yes, kuna vitu viwili ambavyo viko tofauti tofauti.
Hmm?
Kuna uhusiano wa damu wa watoto na mke, lakini kuna historia ambazo waliotengeneza wanandoa, lakini kuna na heshima ambao waliotengenezeana. Inapotokezea mume alijua mke wangu alikuwa ananiheshimu vizuri, watoto wangu tunaishi vizuri, mke wangu hana furaha, watoto wangu hawana furaha, mwanamume akenda sehemu nyingine anakuwa vile vile hana furaha.
Kweli.
Hakuna double standard. Nafsi ndio hiyo hiyo, moyo ndio huo huo, akili ndio hiyo hiyo. Sio akifika kule anapata akili mpya au moyo mpya.
Sasa lile swali wanalotuuliza, tunawezaje kuwapenda wake wawili watatu kwa wakati mmoja?
Nafsi ndio hiyo hiyo.
Wanapenda kutuuliza hilo swali.
Au mapenzi sasa yawe sawa yangu
Nitalijibu. Sasa uhusiano ule uliozoea na nani unaweza ukaenda kule, lakini hata hivyo kama mke wa mwanzo ama wa pili ama wa tatu, pale panapokuwa tafrani pale, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaoa wa pili ukaoja kamoyo, wa mwanzo akawa katulia maskini, wa pili ndo akawa na fujo, kwa sababu lawama sasa kama mke wa sasa pale palipokuwa na amani ndipo mwanamume anapobezi.
Kweli. Unarudi kule kule. Sawa sawa.
Serious nakwambia, panapo amani ndipo mwanamume anapobezi.
Kabisa.
Panapo violence, turmoil, turbulence, sio machafuko, mwanamume hawezi kukaa kabisa.
Wanasema mwenda tenzi na omo, alafu wanafurahi kweli kweli. Mwalimu Hassan, twende kwenye ujumbe.
Na hapo ngoja tumalize kitu kimoja. Sasa kuna changamoto moja, watu wengi wanasema mwanamume huyu ameoa, au sio? Au ana mke, akija kwangu hawezi sana, sio? Huko anafanya nini? Lakini kwa taarifa watu wasiojua kwamba tendo la ndoa linaendana sana na saikolojia.
au karogwa
Kama ikitegemea
Sikia Asha alivyosema, yanakuja hayo.
au
yes, kama kazi yes, no.
Karogwa.
Tendo la ndoa linafungamana sana na saikolojia.
Sahihi kabisa.
Manake nini? Manake unaweza ukakosa hisia za tendo la ndoa kwa kulikumbuka neno tu. Mwanamke gani mchafu wewe, sina hata hisia na wewe, sina hata ladha na wewe.
Kweli.
Wallahi ladhim, mwanamke anaweza asifunguke mkikutana kwenye tendo la ndoa.
Kabisa.
The same na mwanamme anaweza hata asi erect, maneno yanaumba.
Kabisa.
Halafu wewe mfanyie kila mtu, manake wanaume wajitahidi kuonyesha ile sawa, mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, nyinyi amini usiamini, hakuna hata mmoja atoibuka akwambia mimi alhamdulillah mambo nini, au katika hao 1000 watakuwa watatu tu, kwa sababu haiwezekani kiumbe kilichoumbwa na hisia zaidi kuliko logic Halafu katika ujaji akajudge kwamba 100% unatenda, hakuna hicho kitu.
hakuna.
Ndio maana watafute 100 halafu mhoji mmoja mmoja, japo dharura ndogo atakwambia manake mie kaja kwangu kule akenda anavaa buti, kwangu mimi kwa nini avai sandals? Yaani utapewa sababu ambalo illogic, na hiyo ni miongoni mwa changamoto sasa.
Jibu analo Asha. Asha endelea.
Kwa hiyo manake huwezi kukuta kwamba labda pamekaa tena wote, sio mmoja, kwamba labda utafanya kitu kiko manake zamani ulikuwa unanipigia simu mara 7 toka uoe, siku hizi mara 6 ndo basi. 7 na 6 iko mbali wapi?
Ah. No.
Salu pamoja na msikilizaji na Hamisi, hayo anayoyazungumza Mwalimu Hassan ni kweli mtupu, ni kweli, lakini hayo mengine ni hizo changamoto za afya ya akili.
Anasema kapigwa kichwani, kapiga kwenye kichwa.
Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hivi sasa Mwalimu Hassan, hebu tuangalie changamoto za wifi pamoja na wakwe kwenye ukewenza.
Yes.
Hapo sasa.
Kwenye ukiwenza wakwe, kwanza tuwapongeze, wanafanya vizuri, wanawapokea vizuri, lakini wachache katika hao, na wasikilizaji wetu wamo hawamo, wana matatizo katika ndoa za kaka zao za ukewenza, wachache sana.
Ha? Ndio.
Kwanza wanatizama katika hawa wakewenza, yupi mwenye uwezo, yule ambaye anapeleka zawadi, pengine mke wa mwanzo anafanya kazi nzuri, mama kanga hiyo, wifi yangu njoo huku kuna mchele, wifi mmekununulia hichi. Sasa yule anamlinda
Sare za harusi anakata yeye zote.
Anataka kujionyesha.
sana yule wifi yake. Siku anataka kuoa inakuwa fitna kubwa kwa sababu ya maslahi yake binafsi.
Ametengeneza mazingira.
Hilo moja. Pili, kuna wake wa mwanzo wamechaguliwa na wakwe.
Haya.
Salum bwana, mwanangu huyu nani na mwanangu nitakaje kuoa. Kwa yule anakuwa mkwe kidonda, wifi kidonda, hatakiwi aingie mtu mwingine yoyote pale. Hiyo nayo ni shida ya pili.
Hiyo inaitwa vita hiyo.
Vipi?
Kwa hiyo na wakwe nao wanachukua jitihada kubwa na mawifi kuhakikisha yule mtu anaondoka. Tatu, kuna familia zinaoana ndugu na ndugu, wakati mwingine wameshikamana, baba mdogo kwa mama mkubwa, shangazi kwa mjomba. Sasa yule wanahisi kwamba tumeoana makusudi familia hii kutengeneza bond, lakini mtu anaenda kumwoa mtu nje ya familia, anapata vita kali ya mawifi, mashemegi ya familia. Na wengine anahisi mazali nyumba ya kaka yangu, nikienda kwa Daasha, naenda nafungua friji, kila kitu, lakini nikienda kule mwenyewe roho mbaya kama nini. Hilo nalo ni tatizo. Sasa na hayo yote hawafanyi wanawake kwa sababu ni wabaya. That is common characteristics of women, ni tabia mahsus kwa wanawake. Na wakati mwingine raha yao sasa, inawezekana wakwe au tuseme mawifi 10 hawampendi mke wa pili, akatokezea wifi mmoja akawa anampa taarifa zote wa pili.
Zinazo
Hapo.
Unajua anakuweka huko leo, mama wifi wamekaa wakakusema uwe unamoa, lakini wifi yangu nitakulinda, eh? Nitakulinda. Unao mchele kidogo unipe.
Kwa hiyo Mwalimu Hassan huyu hawi ndumila kuwili huyu, akaenda kule kwa mke.
Wapo hivyo.
Wapo hivyo hivyo.
Akaenda.
Sasa kwa sababu usije ukategemea unaingia katika family dysfunction, familia wenyewe wana migogoro, halafu ikatengenezwa ukewenza, hiyo ndoa lazima itaingizwa mle na hamtatoboa. Sikwambii unakaa nyumba moja na wifi zako na wakwe zako, ambaye mumeo ana mke mwingine yuko sehemu nyingine, na kwa sababu wanawake kadri wanavyokaa pamoja ni watu hasasa, eh? Hawafiki kipindi kirefu, watazozana tu kitu kidogo, manake yule roho mbaya, vibanio vyangu nimemwazima vizuri, kaja karembelea tu hapa, vibanio tu,
Kabisa. Zinazua zogo.
manake haya kaingia huko chumbani kwake, pazia kalishusha, ndo tusione sasa pazia na chumbani mambo, na huo ndo ujana jike.
Madogo madogo.
Yaani mwanamke akiwa kwamba compact hivi, kuwa na wasiwasi naye sana, huo ndo ujana. Lakini kuna kuzidi ya sasa hizo changamoto wakati mwingine wao ndo wengine si bure, kaka yetu alikuwa si roho mbaya hivi, huyu itakuwa huyu alomoa na matatizo, twende kwa fundi tumlinde kaka yetu, tumuokoe.
Haya. Asha upo?
Ushafahamu eh?
Nipo.
Kwa anaweza akapata mashirikiano ya mawifi wakorofi akape, ila tanbihi, Wasikilizaji wetu hawamo.
Hawamo.
Twende kwa fundi. Fundi mlango au?
Samahani, nasema vitu kwa mujibu wa uhalisia.
Hatari kweli kweli.
Mwalimu Hassan, kuna wale ambao wanaishi pamoja pengine kwenye kaya zao, mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne.
Ndio.
Hawa tuseme wanaishi vipi?
Inategemea na stability.
Nyumba moja
Nyumba moja. Wapo ambao wanaishi pamoja.
Inategemea na stability, uimara wa
Pamoja.
wa mume.
mwanamume.
Kwa mwanamke.
Moja.
Sawa sawa, yeah.
Pili, aina za wanawake unaowaoa. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Wako wanawake ni pragmatic,
Aone tawabole.
hawana tabu na mtu wao, si kama hawaumii, lakini hawana shida na mtu. Kina Asha, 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 Asha,
Haji.
Majina ya Asha.
Asha Haji. Asha Haji ni sio majina ya Asha. Bi Asha wewe ni pragmatic in nature. Sasa umuone hata saba wewe.
Hata habari yale.
Si kama haumii, lakini introvert, si talkative ile. Umenielewa vizuri eh? Hayuko hivyo.
Wanabeba.
Hiyo anabeba. Melancholic, wao wanaumia ndani kwa ndani, lakini kama utamtekelezea mahitaji yake basi kishindo kipo kwa choleric.
Anakaa sawa. Ah, okay.
Pole.
Wale ambao manipulative au administrative woman, watu ambao wakutaka kuongoza, hiyo kishindo. Na sanguine aliyechangamka sana, nao pia ni shida.
Huyo sanguini huyo.
Sanguine na yeye sanguine ni fujo, anaweza yeye akawagombanisha wote wale watatu. Sasa vitu viwili vinategemeana na vitatu, moja moja, mwanamume mwenyewe uimara wako. Ndoa hizi unatakiwa mwanamume lazima uwe imara, uwe na msimamo, na ili uwe na msimamo uwe na uwezo wa kuwa control, usimtegemee mtu katika maisha, ndo utawaweza vizuri sana.
Simame.
Lakini ukiwacha basi mke wangu leo basi hata kibiriti kinakushinda, nenda, hana kibiriti, hamna, nunua. Huna koma, leo sina basi, na huku mie sina basi, wafahamu hivyo. Lakini la pili ambalo litasaidia ni nature wanawake kama nilivyosema. La tatu, hofu ya Mungu ya hao watu, kwa namna gani wamekaa karibu na Mungu, na mwisho malezi yao walioyapitia. Naam.
Asha. Shughuli kweli kweli leo.
Hebu tuangalie sasa dhana potofu, na hapa kwa mtazamo wangu naona kwamba ndiyo hapa zinapopatikana hizo changamoto za afya ya akili, dhana potofu za wanawake kwenye huu ukewenza.
Yes, moja, yes, dhana ya mwanzo ya watu waliokuwa nao na ni myth kwamba ukiingia kwenye ukewenza lazima urogwe.
Bwana, mimi sipendi
Lazima urogwe. Mtu akiumwa tu mke mwenziwe ndo alomfanyia. Mume kapata mitihani tu mke mwenziwe ndo alomfanyia. Hiyo myth. Na yule ambaye anasema si kwa kanroga, njishughulikie, yeye huyu ametoka nayo mambo yale toka kwao asili.
Asili.
Mtu huwezi kumuoa from nowhere, hakutokea nyumbani na masuala hayo akaanza kuyavamia. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Kwa hiyo myth hiyo moja. Myth ya pili kwamba mume anaoa kwa sababu mie mbaya, mie sifai, mie ni yote hiyo. Hiyo pia nayo ni myth ya pili. Myth ya tatu ni jamii, kwamba mume anapooa mwanamke anakuwa hamtoshelezi, mwanamke anakuwa ni dhaifu, mwanamke anakuwa pengine mchafu, wakati hivyo vitu sio sahihi sana. Wako warembo tu humu tunao katika majumba, sio wako full, maana yake tunasema package. Wewe mwenyewe unajiuliza, lakini ndio utaratibu. Sasa nitoke nihangaike huko nje, nikimletea maradhi nitakuwa nimemsaidia nini yeye na familia yangu, sio hakadha. Kwa hiyo hiyo nayo ni myth nyingine. Hii nayo ni kubwa zaidi, ambayo hiyo ni dhana potofu pia, kwamba ukiwenza lazima watu wawe na beef, sio? Na ndio maana jamii wakiona watu wanaenda vizuri, basi wako tayari kupalilia makusudi wanawake wenzao, alimradi wagombane.
Sawa sawa. Gani?
Sasa ukiwenza sio lazima iwe beef. Na wengine wanaume, dhana zetu kwamba ukioa wakewenza lazima wapike pamoja, wakae pamoja, tena unamforce mtu lazima mwenzio, wewe ndio bwana, wewe roho mbaya. Sheikh Salu, mimi nimo katika mfumo huo. Kama wanajuana wanajuana wao. Sijawahi kufanya shura hata siku moja. Basi huyu ndo mwenzio, mjuane, mpeleke. Wakipenda wenyewe fine.
Sawa sawa.
Lakini kama wenyewe wana joto lao, wacha wamalizane, kila mtu
Kama wanakuwa
kivyao vyao,
akina Messi nimemuona anacheza karusha roho, utajijua mwenyewe, sijui huko.
na we mrushi au vipi?
na
Lakini hii inarejea tena, inategemea aina za watu unaowaoa.
kuna kitu Mwalimu Hassan Malizia pale tulipozungumza yale makosa ya wanawake kwenye ukewenza, tukaangalia wanaume, wanawake kwa mke yule wa kwanza.
Ndio. Yeah.
Kuna msikilizaji amenikumbusha hapa kule mke wa pili. Sasa sijui na yeye mke wa pili.
Yes, wake wa pili nao wana changamoto zao baadhi, na tungemaliza kipindi tusingewasema. Ingeenda kupiga makofi huko.
Mpaka kuna watu labda walifikiria labda hujasema makusudi kwa sababu na wewe ni muhanga.
Hapana, wake wa pili moja, dhana potofu. Nilisema zamani, nimedeclare interest na ibada. Wake wa pili wana dhana potofu baadhi. Wanahisi wao wameolewa kwa sababu mke wa mwanzo ana mapungufu. Wanasahau kwamba wewe mpaka ukampata wewe alitengenezwa vizuri ndo akakuvutia wewe.
Sawa sawa.
Angesaviwa saviwa ovyo ovyo usingemtaka wewe. Manake nini? Ni dhana potofu. Na ni hovyo mwanamke atuamini kwamba mimi nimeolewa kwa sababu yule wa mwanzo hawezi kitu, hajui kitu. Utajidanganya bure, na hiyo ni dhana dhaifu. Dhana ya pili ambayo hiyo anakuwa nayo na ni kosa la mke wa pili kuanza kufuatilia maisha ya mke wa mwanzo. Na hii hata wa mwanzo ndio vile vile kuingia katika mitandao na nini na nini, hiyo pia hilo nalo ni tatizo.
Anamtafuta.
Na jingine kuamini kwamba eti wewe ndo ulombadilisha mume akapendeza, mwanzo alikuwa mbaya, hiyo pia nao unajidanganya tu bure. Usafi unategemea wa mtu binafsi. Mwanamume kama yuko smart toka mwanzo ni smart tu. Brother, mimi si smart sana. Sio? Usmart hasa level umeanza kuwa baada ya kuoa mke wa mwanzo. Mambo ya pasi na nini na nini na nini, sio? Hata hivyo bado kuna baadhi ya siku nyingine hiyo haina pa, bwana yuko tayari bwana, haina shida hii, huyo unatoka. Sio? Kwa hiyo akija wa pili akisema manake yeye ndo, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo manake nini? Manake usmart, usafi inategemea na aina ya mwanamume tu mwenyewe alivyoamua. Kama mchafu mchafu tu. Kwa hiyo wewe huje utamtilia udi siku moja, tusikia pili kwamba bwana na mafua amestaki mambo hayo. Hakana. Kwa hiyo katika kuweka balance hivi, hata wake wa pili watakao kuwa wanaingia kwa kuamini wao labda ndo special, labda mke yule wa mwanzo hana thamani, anajidanganya bure. Na hata kama mwanamume alikuwa anakuambia mke wangu wa mwanzo ana hivi, ana muongo, ni dhaifu. Mwanamume huyo ni dhaifu. Mwanamume strong hawezi kutoa madhaifu, siri za mkewe akaenda kuzitandaza, manake umuaibisha mpaka watoto wako.
Sawa sawa.
Na iko siku kama mwanamume una proud anakuja kukupa changamoto za mkewe wa mwanzo au wa pili, ana hivi ana hivi, jua na wewe zako. Kama hakuzisema kwa mke mwenzio atazisema nje, kwa sababu kutoa siri ni tabia ya mtu binafsi.
Kuna mmoja mshamba mwenzangu huyo. Kwa kila akirudi, mimi mshamba.
Wewe mshamba.
Kila akirudi anakuta ndani mnafuka moshi tu. Sasa ndo hajui kama ndo udi yule. Akaenda akasema kwao. No, kila nyumbani kila nikirudi yule bibi anakuta moshi tu ndani mle. Anapenda sana ushirikina yule. Mimi maskini hajui mshamba. Sawa?
Hata azipati zile harufu nzuri.
Salo Salo mshamba unamaanisha tulokaa shamba? Fafanua basi.
Nishaeleweka, nishaeleweka.
Mshamba manake hajui ustaarabu wa mjini, au sio?
Tupitie.
Kuna baadhi ya tabia za kikatili na mtu kukosa hisia na mwingine kutokana na mazingira yake. Kuna social desensitization, jamii iliyomzunguka kuna ukatili mkubwa, ama ameshuhudia mambo hayo, au amepata masuala abuse toka yuko mdogo, ama mazingira yaliyomzunguka, ama kaiga. Mtu huyu kutokana na jamii iliyomzunguka na mazingira hayo, anaweza akakota hisia, akapata pain, ikampa maamuzi hayo, akapiga, akafanya chochote, akavunja, akanini. Changamoto ya afya ya akili nayo. Wale wenye psychopathy hawa wana changamoto ya afya ya akili mapema. Utamuona smart, yuko imara, lakini mtu ambaye hana hisia, anakuambia nakuchinja, nakuchinja hivi hivi.
Anakaa.
Na wakati mwingine kwa bahati mbaya wengine wanakuwa wasomi, tunawapa mpaka madaraka. Sasa hawa mara nyingi katika nchi wanaingiza katika machafuko. Utaona smart anachangia, anasema msomi, lakini akawa anahubiri vitu vya ajabu, ni psychopathy. Na hata ukifuata historia yake, jamii yake, familia yake, utagundua tabia za kiajabu, na hiyo mara nyingi inawezekana ni urithi ama changamoto za ubongo. Sasa mtu mpaka ukimwona kafikia hivyo, ndio huyo ana changamoto ya afya ya akili. Mtu alokuwa tamaman, hata akivunja, akipiga visu, manake huyo msongo umepindukia. Kwa hiyo ile ndoa imekuwa kama ni trigger tu.
Hebu tuangalie sasa Mwalimu Hassan, hekima tuziangalie hizi hekima za mume kwenye ukewenza, ili haya yote Yasijitokeze
Yes.
Na naomba uongezee na za kwa mke yule anayeolewa pia, ili
Yes. Kwanza,
Hekima.
tumalizie hapa.
yes.
Mume awe na hekima gani ili kuweza kuilinda ndoa?
Kwanza watu wanandoa wajue, wasichukulie hili jambo kawaida tu. Zanzibar ukienda mento, mimi nawasiliana sana na watu wa hospitali ya mento, kesi hizi za wanawake kwenda kule na machangamoto ya afya ya akili, ugonjwa wengi baada ya waume zao kuoa. Wasichokijua, masuala haya yasipofanywa kwa hekima, kwanza yana madhara yafuatayo. Moja, mwanamke anaweza akapata anxiety, hofu kubwa, hofu ambayo ikampa wasiwasi, hofu ya kukataliwa, hofu ya kutelekezwa, hofu, hali ile inampa anakosa amani katika maisha yake. Pili, depression, sonona kali, yani mtu toka mumewe aoe hana furaha, wakati mwingine hajipendi. Wapo wanaopata changamoto hizo, lakini wapo ambao hawa wanafika mbali, social detachment, wanajitenga sana na jamii, kujiona wao si lolote si chochote. Wako ambao wanajikuta wao wanasema tu, anayemkuta wanaume watu kwenye daladala wala mtu hamjui hivyo, wanaume hao waona hivyo hivyo, kavuru anaingiza na uke wenza.
Mada imezungumzwa ndogo tu, ishamaliza yeye.
Jingine ambalo kubwa, haya mawili wanayapata sana wanawake, moja, ku lose confidence, kukosa kujiamini, na low self esteem, na kutojithamini, thamani yake inashuka maskini. Sasa iko haja kwa kiwango kikubwa sana ofisi hizi zinazohusika na masuala ya dini ya Mufti ikiungana na wizara yetu, lazima tujue taratibu hizi, watu wale wakapewe counseling kabla ya wake zao hawajaongeza wake. Hii inaweza ikawasaidia sana. Hekima moja, na mimi na kipindi pale.
Kuna darasa kwa mufti linaendelea. Sawa.
Sasa hekima hatukuzisema, tunaweza kwa pamoja. Hekima ya mwanzo, tujue kuna maisha baada ya uke wenza, sio?
Kwa ujumla ndio.
Lakini tujue tuna watoto na watoto wetu wanajifunza kupitia sisi. Lakini tujue masuala ya mahasira haya, kuna watu wanafungwa. Unaweza kufanya kitu, kuvunja, ukampiga mtu akafilia mbali.
Kafungwa bila kutegemea.
Yes, lakini kubwa zaidi, kinga za mwili ukiwa na joto kali, sonona kali zinashuka. Unaweza ukajikuta toka mumeo aoe, ukajikuta una vidonda vya tumbo, una sukari, una stroke, unasema umerogwa, kumbe kukaa na vitu rohoni. Omba msaada wa kiroho kwa mashehe, omba msaada kwa washauri wa ndoa, omba msaada kwa watu wa saikolojia, omba msaada hata ukija ustawi wa jamii pale tutakusaidia, hata kwa ofisi za mufti, kwa makadhi, wapo makansela wazuri tu watakushauri. Usichukue maamuzi mkononi mwako. Na wanaume wenzangu, ukijiona we bado uwezo mdogo, ukijiona labda kuna tafrani, tujadili matatizo. Kwa nini huyu mke yuko hivi? Sio mwanamke akwambia leo hamna chumvi bwana wewe ndio uoe kwa sababu wewe hamna chumvi. Hilo tatizo la kusema kama hutoi chumvi hata huko utaambiwa hivyo hivyo. Kitu tujitahidi sana kutenda uadilifu, na kubwa zaidi, kabla hatujatoa maamuzi ya kusema mimi nakuoa, basi turekebishe zile changamoto za ndani kwanza.
Kwanza.
Pengine unaenda kuoa kwa jazba tu, na kuna watu wengine wanawake mwajue pia, wawajue. Ukimsikia mwanamume ana tabia, huyu ana tabia kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, na wewe ukienda pale pale, tatizo. Usio ukasema mimi nakubahatisha bahati yangu. Ndoa haibahatishwi. Kwa sababu kuna watu wana kuna kitu ukisoma type of addiction tunaita novelty addiction.
Haibahatishi.
Novelty addiction maana ni uraibu wa watu kupenda, baadhi ya watu kupenda vitu vipya vipya tu hivi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu anaweza akenda, Fatuma yukoje?
Kabisa.
Asha baada ya siku mbili akamwacha. Na wengine ni hasharati tu, kakuzonga siku nyingi, akaona simpati, akaingia kwa gia ya kuoa, akakuoa siku mbili, kumbe yuko hivi, akakuacha.
Gia ya ndoa.
Lazima mtofautishe pumba au sio na mchele.
Kabisa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.